Katika safu ya spoti, mtazamaji, klabu ya Ingwe AFC Leopards itahamisha mechi zake za nyumbani kutoka uwanja wa kitaifa wa Nyayo hadi Ulinzi Sports Complex unaopatikana kando ya barabara kuu ya Lang'ata kwenye kaunti ya Nairobi. Mwandishi wetu wa spoti Titus Wekesa na mtazamo huo.
AFC Leopards itahamisha mechi zake za nyumbani kutoka uwanja wa kitaifa wa Nyayo hadi Ulinzi Sports Complex unaopatikana kando ya barabara kuu ya Lang'ata kwenye kaunti ya Nairobi. Mwenyekiti wa klabu hiyo Dan Shikanda alisema wamelazimika kuchukua hatua hiyo kufuatia mpango wa serikali kufunga viwanja vya Nyayo na Kasarani ili vifanyiwe ukarabati kulingana na matakwa ya shirikisho la kimataifa la soka. Uwanja wa Ulinzi Sports Complex ulizinduliwa rasmi mnamo Aprili mwaka 2022 na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, na umekuwa ukitumiwa kuandaa mashindano mbalimbali ya vikosi vya jeshi mbali na kutumiwa kama kuandaa mechi za FKF Premier League. Shikanda alisema Leopards wanakaribia kukamilisha usajili wa wachezaji kadhaa wapya watakaosajiliwa kabla ya msimu mpya mwaka 2022-2024 kuanza Agosti 25. Alisema timu yake inalenga kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Kenya baada ya kusubiri tangu mwaka 1998. Kulingana na mwenyekiti huyo, lengo kuu ni kumaliza mabingwa wa ligi msimu ujao, jambo ambalo alisema litawezekana baada ya klabu hiyo kukubaliwa kusajili wachezaji wapya baada ya marufuku ya FIFA kuondolewa mapema mwezi uliopita. Leopards hawakuruhusiwa kusajili wachezaji kwa kipindi cha misimu miwili iliyopita baada ya kushtakiwa na wachezaji wa zamani kutokana na deni. Baada ya kuwapa matumaini makubwa mashabiki wao, Leopards walichanganyikiwa na hata kushindwa kumaliza msimu miongoni mwa tano bora, huku wakitosheka na nafasi ya saba jedwalini. Katika mechi za maondoano za Mozzart Bet, Leopards walimaliza katika nafasi ya tatu baada ya kuichapa Ulinzi Stars bao 1 wikendi iliyopita, huku Kakamega Homeboyz wakitoa ubingwa wa taji hilo baada ya kuilaza Tusker bao 1 kwenye fainali. Kwingineko, timu ya Tusker inayoshiriki ligi kuu ya Kenya FKF inatazamia kukamilisha uhamisho wa wachezaji wawili wa Nzoia Sugar James Kibande na Joseph Mwangi baada ya makubaliano na klabu yao. Wawili hao wamekuwa wakilengwa kwa muda mrefu na Brewers na walikuwa kwenye hatihati ya kuhamia Ruaraka mwanzoni mwa msimu uliopita. Watengenezaji bia wanatazamia kuimarisha kikosi chao kwa kujenga upya, huku wachezaji kadhaa wakiandamwa na klabu hiyo. Miongoni mwa wachezaji ambao wameondoka tayari Tusker ni pamoja na beki Mtanzania Carlos Kirenge, mshambuliaji wa Uganda Ojok, beki wa kulia Kevin Munyi na kipa Michael Wanjala ambao kandarasi zao tayari zimekatika. Pia anayetajwa kuondoka klabuni hiyo ni kiungo Shami Mwinyi ambaye pia mkataba wake unaelekea ukingoni, huku hatima ya wachezaji wa Kongo Jackson Macharia na Humphrey Mieno nayo ikining'inia. Watengenezaji bia hao wanatazamia kufanyia marekebisho kikosi chao baada ya kumaliza vibaya msimu uliopita ambapo walipoteza taji siku za mwisho pamoja na kombe la FKF mikononi mwa Kakamega Homeboyz. Kufikia hapo basi natamatisha safu ya spoti. Langu jina ni Titus Wekesa.